Ya kusajili.
Region. Hata huyu Kaunya akiwa ndani, sisi ni headquarter ya Mluya, ya Mteso, ya Msabaot na makabila yote, hata wa China. Hapa juzi nimeona wa China wamechukua wasichana watoto na Waisuka wamezaa ndani watoto hapa. Tuko na kabila mpya hapa kwangu. Kwa hivyo tuko hapa town ya Kakamega, nalinda makao yenu, nalinda region yenu, na nikiwa hapa watu wa Shinyalu, ningelipenda niseme asanteni sana kwa kuleta Ikana. Ikana is a good young man, ameonyesha ushupavu katika bunge. Hata tulitembea na yeye siku moja, yeye na mimi pamoja na mheshimiwa mjomba wangu, mjomba Shinali, na nilikuwa na wife yangu Mama Roslyn, tukienda kule New York. Ndege karibu tuweke katika Atlantic, ilichapa bahari, Ikana akasema by election tatu, nikasema Yesu simamisha, na ndege ikasimama. Kwa hivyo tuko hapa tuwafanyie kazi. Point yangu ya pili ni shukuru Father Kizito ambaye ni rafiki yangu na mheshimu mtumishi wa Mungu, pia na mheshimu, this is a PhD holder, mtu ambaye amesoma mpaka nakaluka mwiterisha nareba masomo kaandika shirio banga Profesa Kainga bekhala ano bana abandu basoma sana bareba masomo babolwa mwamala kosi tye mulushire ingo. Kwa hivyo Father, umehubiri vizuri Mathayo 20, walioanza asubuhi, walioanza mchana na jioni, mshahara ilikuwa moja. Mheshimiwa wangu, nafikiria unakumbuka na Mama Nanzi mkiwa kule na Baholo, nilikuja huko na kama rais wetu akiwa naibu wa rais Faruku, unakumbuka hiyo way back in 2018, nikasema hata kama nilikuwa nje na ndio nimeanza saa hii, hii mshahara tukule pamoja. Shinali akasema hiyo iliandikwa wapi? Hoza leo umesikia katika Mathayo 20 kuanzia habwene mpaka ulinyali wa 16 imeeleza kwamba hata kama mimi ni mtoto wa Musalia na nililimia yeye shamba na tukasonga mahali na upepo ikakuja, yeye mwenyewe akaleta earthquake na ikaanza kunitimua mimi mwenyewe. Sasa kwa sababu Mathayo 20 imesema walioanza asubuhi na walioanza jioni, tuko hapo na wewe hapo tu, sisi hatutoki, tuko na wewe hapo, wewe na William Samoei Ruto na baba wa Roma, mimi niko na nyinyi hapo tu, tukule, kwa sababu hii shamba nimelima 2018, hii shamba mimi nimelima. Leader of majority, ulikuja kwa nyumba yangu, Mama Roslyn ndio huyu, akakupikia ugali. Nikipiga simu hushiki. Namna gani? Eh? Simu yangu wewe hushiki, na huyu mama alitengeneza ugali ukakula. Shamba nikalima. Na hapo shetani akakuja kidogo, bas nikajipata niko huku. Lakini sasa tutembee pamoja, tulinde viongozi wetu. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary, juzi baba wa Roma alinituma kule Botswana. Nikakuja Johannesburg nisimame kidogo huko kutembea, nikapata mafuta huko ni 250, 250 per liter. Wahubiri, tuombee dunia. Sometimes kama utembei unaweza fikiria your problems are just your problems in your village. His problems are worldwide. Kwa wale ambao wanatembea. Ukienda London, mafuta ni almost 400 per liter. Jana nikiongea na kijana wangu mmoja akiwa Amerika, niambia daddy, paka nifanye kazi mbili tatu ndio niweze kulipa mahitaji yangu. Na mambo haya sometimes nyinyi wa siasa mnaita bishop, mnanipa sadaka ndio ninaweka maombi kidogo, kwa sababu hii mambo ingine inataka maombi. We pray for our nation, we pray for our country, kwa sababu the problems we have are global problems. Otherwise, asanteni. Mimi ni jirani Faruku, nakushukuru kwa sababu nataka ujue ukienda, our leaders Musalia Mudavadi and Wetangula are very democratic leaders, kwa sababu hawa hata usipoingiana na wao hawakuweki kitanzi wa kunyonge. They tolerate you. 2018 wakati nilipanga na wewe siri, nikasema sisi tuingize tu William Samoei Ruto hapa, ma DVD ashtukie William ameingia. Hakuninyonga, aliniambia hiyo ni demokrasia kijana yangu, kama umeona kitu tutembee pamoja. Kwa hivyo heko viongozi wetu, muendelee hivyo. Think local. Politics is local. Mtu asiwaambie mambo ya Kenya, Hata Mungu ni wa makabila. That's why we have 12 tribes of Judah. Let us think as a people. Nefwa nenzia mwikulu balabolo mtsotso witsire, omluhya witsire, omkenya witsire. That is how we will be blessed. Murio muno, Nyasaye abalamire ikhabi. Niko hapa na 50,000 ya Mheshimiwa Omboko Milemba.
Asante.
Halafu mimi natembeanga na ujanja kidogo. Na kuanga na cash na ingine kwa simu. Ndio nikiibiwa cash nibaki na ya simu. Sasa simu naweka 50, cash naweka 50. Yote inakuwa 100.
Sawa. Haya, asante. 50,000 ya Omboko Milemba ndio hiyo. Karibu sana Mheshimiwa Wanavakholo Munyalo Wakosi, kazi kwako.
Asante Mwami Ikana. Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Musalia, Right Honorable Speaker Mheshimiwa Weta, my Majority Leader of the National Assembly Mheshimiwa Ichung'wah, waziri wetu Moses Kuria na viongozi wote. Mirembe. Mwasima Nyasaye. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitanena tu neno moja au pili. Kwanza nimshukuru Father Kizito for the very good sermon. Father, umepeana sermon mzuri na imetukuza wengine wetu mahali tulikuwa tumeketi mpaka tukafikiria labda unazungumzia.